Kukabiliana na visa vya msongo wa mawazo na pia kutoa ushauri nasaha kwa wanaokabiliwa na hali hiyo. Haya yanafuatia ongezeko la visa vya dhuluma za kinyumbani katika kaunti ya Nyandarua. Mratibu wa Nyandarua ya Kati Michael Oltua amesema kwamba visa vingi vya dhuluma za kijamii kutokana na tofauti za kimapenzi na hali ngumu ya uchumi kutokana na uhaba wa mapato, huku akikariri kujitolea kwa serikali kushirikiana na wadau wenye nia sawa kuimarisha huduma za ushauri nasaha kwa umma.
Tumeona mambo mengi ikifanyika na naamini ya kwamba wale ambao wanafanya ya matendo pengine huwa wameenda kwa mchungaji, wameenda kwa chief, lakini kwa sababu pengine hatuna ile elimu ya kuweza kuwasaidia, ndio sababu hawawezi wakasaidia vizuri.
Watu wetu wakiendelea kukuwa na mashida kama haya, lazima tuamuke kama serikali, kama viongozi wa interfaith na wote, tukiwa na religious mpaka Muslim leaders ambayo tuko na hawa leo, tuamuke pamoja na machiefs wetu, tukue madaktari wote, sisi wote tukue madaktari wa kusaidia watu wetu.
Venye tumeungana ama katika huu mkutano wa leo, ilikuwa tunaongelea vipi ambavyo tunaweza kupata suluhu ya kuwasaidia ambao wako na shida za kiakili, ili pia vile vile waweze kupata matibabu na pia vile vile waweze kuhusika na katika vile vile na mambo yao ikuwe sawa sawa.
Maafisa kutoka taasisi ya serikali ambayo husaidia kupiga jeki sekta ya viwanda hasa maeneo ya mashinani ya Kenya Industrial Estate KIE kwa siku ya pili wanaendeleza mkutano Makueni na vijana, kina mama na watu walio